Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kwa hiyo ni ya Tunduma. Iko hivyo, wamejibu, wanasema fomu zetu zilitengwa, watu wetu wakwenda kuchukua. Na sisi tumekuwa tukilalamika toka siku wamekataliwa kupewa fomu, tumelalamika consistently mpaka juzi. Na leo hii tunaendelea kulalamika, wanasema fomu zilikuwepo. Hatujajulishwa kama fomu zipo. Aliyetaka kuzifuata akakamatwa mbunge, wagombea aliyetaka kuzifuata wakakamatwa, viongozi wa chama walipokwenda kujaribu kuulizia hizo fomu wakakamatwa, wako ndani. Lakini anasema fomu alikuwa ametenga. Lakini ya pili ambayo tumepewa majibu na tume baada ya kufuatilia ni kata ya Gangilonga Iringa. Sakata ya Gangilonga tuliwaeleza namna ambavyo mgombea wetu alichukua fomu, fomu zake zikanyang'anywa kwa mtutu wa bunduki. Tukaenda kulalamika polisi, tukapewa loss report na RB. Tumepambana na msimamizi wa uchaguzi atupe fomu zingine, akawa anakataa, na nikawaeleza tulivyopambana mpaka akatupatia fomu zingine. Mgombea wetu aliporudisha fomu akakataliwa kwa kudai kwamba fomu zako umesema zimepotea, sasa hizi umetoa wapi? Wakati fomu tulipewa na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Alipokataliwa kurudisha zile fomu, imeonekana kwamba yeye wakati wamebandika fomu ikaonekana kwamba yeye hajateuliwa kwa sababu hakupokelewa fomu zake. Tukataka kukata rufaa. Rufaa inataka ukate rufaa kwenye fomu namba 12. Mgombea wetu akaenda kuomba fomu namba 12 ili akate rufaa, akakataliwa. Akaandika barua za maelezo za kukataliwa fomu namba 12, akazituma tume. Tumeendelea kufuatilia tume hapa, wamwambie msimamizi kule ampe fomu namba 12 akate rufaa, tume huko aje wakatae. Fomu ya rufaa amekuja kuipewa tarehe 18 saa 9:35 jioni, bado dakika 25 muda wa kukata rufaa uishe. Amepewa Iringa. Unaifikishaje tume hapa ndani ya dakika 25? Lakini akapambana, akajaza ile fomu, imeletwa hapa, fomu zile zimepelekwa tume, na nitaonyesha dispatch hii hapa. Bahati nzuri wamesaini dispatch tume. Wamesaini tume. Wamesaini tume. Na sasa barua hii anajibu jana, barua sasa ya Gangilonga, anasema rufaa ya Gangilonga haikushughulikiwa kwa sababu haikupelekwa kwenye fomu namba 12. Kumbe wanajua wanakatalia hizi fomu makusudi, wakijua akikatalia fomu then rufaa yako ikija huku itakuwa haina sifa kwa sababu haikukatwa kwenye fomu namba 12. Kwa anasema kwa sababu rufaa hiyo haikuwasilishwa kwenye fomu namba 12, kwa tume haikuishughulikia. Lakini angalia fomu namba 12 iko wapi? Dispatch hii hapa. Hii hapa. Hapa. Amesaini tume hapa. Utaona imeandikwa ni mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi na NEC Dar es Salaam, rufaa dhidi ya maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kata ya Gangilonga, fomu namba 12 amesaini hapa, amepokea. Fomu namba 12 ameipokea. Pamoja na kupewa huo muda kule Iringa, akajaza akaskani, ikaletwa makao makuu, ikapelekwa kwa pikipiki, ikapelekwa, akaipokea. Anasema hiyo fomu haipo. Alikuwa anajibu akirejea maelekezo waliyewapa kwamba wasiwape fomu namba 12 ili wapate hoja ya kutoa teua. Sasa anajibu kwamba fomu ya rufaa hajapokea, wakati fomu ya rufaa amepokea na amesign dispatch hii hapa. Na hii dispatch na nimetoa photocopy, unaweza mkazipata mkamuuliza yeye kwamba hichi ulichosaini hapa ni kitu gani. Hizi ni photocopy, lakini original dispatch book ni hii hapa. Na amesaini hapa, amepokea fomu Namba 12 kutoka kata ya Gangilonga, ambako jibu lake leo anasema rufaa hiyo haikushughulikiwa kwa sababu fomu namba 12 haikujazwa. Sasa hizo ni maeneo mawili ambayo barua zao tumezipewa baada ya kuzifuatilia. Maeneo mengine yote tumefuatilia, si wa rufani kule waliyekata rufaa, wala sisi chama wala chama ngazi zile ambao wamepewa hayo maelezo au majibu ya nini kimeamuliwa. Ameondolewa kwa madai kwamba amechelewa kukata rufaa, wakati Kayombo amesaini, amepokea fomu za rufaa za mgombea wetu saa 5 asubuhi, bado masaa 5 kufika mwisho wa kukata rufaa. Kayombo ni mneki wa CCM, ni mjumbe wa neki wa CCM, ni mkurugenzi wa Ubungo, ni msimamizi wa uchaguzi wa Ubungo. Ameteuliwa akijulikana kwamba ni mneki wa CCM, ameteuliwa akijulikana kwamba anateuliwa kinyume na sheria ya uchaguzi na kinyume na katiba. Ameteuliwa na yuko pale amepozi. Ni kinyume na katiba, ni kinyume na sheria. Yuko pale amepozi na anaharibu uchaguzi na wako kimya. Kwa hatuwezi kuamini kwamba hawa watu wanafanya hizi kazi kwa motivu yao wenyewe. Lazima wana maelekezo. Lazima wana maelekezo. Na mnakumbuka Singida ile ile, wakati rais anasema mwaka 2020 upinzani utakuwa umekufa, alisema atamshangaa msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye anamlipa mshahara, mshahara ni wa Watanzania sio wa rais. Anasema yeye anampa gari, gari ni wa Watanzania sio la rais. Anasema yeye anampa ulinzi, ulinzi ni wa Watanzania sio wa rais. Anasema atamshangaa mkurugenzi wa namna hiyo atakayetangaza upinzani umeshinda. Kwa wakurugenzi wanachofanya, wanajaribu kuhakikisha kwamba hakuna ambaye atagombea kupitia upinzani. Mkiweza kufuzu kwenye kugombea, wanajipanga namna ya kutangaza matokeo ambayo hawakupigiwa kura. Na ndio kinachofanyika. Utaona Kinondoni tulikuwa kwenye uchaguzi na tulikuwa tunazungumza na nyie kila siku. Vurugu za msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni akakatalia fomu za viapo za mawakala, akasababisha mawakala wetu na viongozi kutoka kwenye mkutano wa kufunga kampeni kwenda kuzifuata kwake ili wapate kesho waende kwenye vituo. Polisi wakapiga risasi, vijana wetu wanne walipigwa risasi na polisi, Akwilina akapigwa risasi akafa. Polisi wakakamatwa, waliopiga risasi zile, waliomuua Akwilina wakakamatwa, lakini polisi wale wamekuwa acquitted kwamba hawana kesi ya kujibu, kana kwamba Akwilina hakufa. Hawana kesi ya kujibu. Viongozi wa Chadema wako mahakamani kwamba waliandamana. Polisi waliomuua Akwilina hawako mahakamani leo kwamba hawana kesi ya kujibu. Hatuwezi kufanya mambo haya tukajifanya kama hatuelewi. Sisi tunaongea ya mambo ili tujue, Watanzania wajue hii nchi inapelekwa wapi na anayeipeleka huko ni nani. Lazima tujue. Akwilina alikuwa na polisi, polisi wamekuwa acquitted, Akwilina amekufa, viongozi wa Chadema wako mahakamani kwamba waliandamana. Lakini polisi okay, tufanye kuandamana ni kosa. Je, kosa la kuandamana ni kubwa kuliko kuua mtu? Walioua mtu wameachwa. Kwa nini wameachwa? Kama hawakuwa wamepewa maelekezo. Na maana yake yale maelekezo yalikuwa ni ya kuua viongozi wa Chadema. Maana yake waliopigwa risasi vijana wetu wanne wote walikuwa walinzi wa viongozi. Na nishasema kwamba vijana waliopigwa risasi walikuwa walinzi wa viongozi. Maana yake lengo la kupiga risasi ilikuwa ni kuua viongozi wa Chadema. Na lengo lilikuwa kumuua Akwilina, ilikuwa ni kuua viongozi wa Chadema. Lakini leo ndio wanashtakiwa. Sasa haya mambo lazima tujue mnyororo unaunganika kutoka wapi. Matamko ya rais, tume inayoteuliwa inavyofanya, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi. Haya maelekezo ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaelekeza Inaelekeza Ikulu, inaelekeza wakurugenzi wafanye hivyo.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.